Ninaliweza jambo hilo au siliwezi? Ukibaini huliwezi, Qur'ani ina ushauri, inakwambia fasalu ahla dhikri, muulize anayelijua jambo hilo wakwambie. Na ndio maana wanachuoni wakasema ma farratna fil kitabi min shay'in, kwamba Qur'ani inasema hatukuacha jambo lolote katika Qur'ani. Ni kweli, hakuna jambo lililoachwa katika Qur'ani, bila ya kujali yako mambo kadhaa hayana jina katika Qur'ani, lakini hakuna jambo lililoachwa katika Qur'ani, kwa sababu Qur'ani inamfundisha Muislamu, inamfundisha muumini, ikiwa umetokewa na jambo usilolijua, wala takfu ma laisa laka bihi ilmu, usifanye kazi ya kulishughulikia jambo usilolijua. Sasa Mungu nifanyeje? Fasalu ahla dhikri, waulize kwanza wanaolijua jambo hilo. In kuntum la ta'lamun, ikiwa ninyi hamjui, waulizeni wanaolijua jambo hilo, kisha utalifanya kwa njia nyepesi kabisa. Kitu gani kimebaki katika Qur'ani hakijaelezwa? Hata kile ambacho hakijadina, misingi ya Qur'ani inatueleza ya namna ya kulifikia. Na ndio maana wanachuoni wakasema hivi, mwanachuoni wa kweli sio yule anayejua kila kitu duniani, sio mwanachuoni wa kweli. Mwanachuoni wa kweli ni yule anayejua ninachokihitaji wapi nitakipata. Huyo ndio mwanachuoni. Sio lazima ajue kila kitu, lakini anachokihitaji wapi atakipata. Na miongoni mwa njia nyepesi ya kupata unachokihitaji ni kuuliza. Basi tatizo linakuwa dogo, limeondoka. Usijipe shida ya kulala usiku macho kwa sababu tu majohe upajui. Uliza tu bwana, tatizo liko wapi? Na atakaye kuona mshamba Dar es Salaam hujui hata majohe, hili litabaki kuwa tatizo lako, lakini tatizo la kupajua majohe litaondoka na shida yako itakidhiwa bila ya tatizo la namna yoyote. Ridhia namna ulivyo sasa hivi. Kuna tatizo la mtu kujiona mimi sifai. Hapana. Kanuni ya harakati inakutaka ridhia hivyo ulivyo. Ukiridhia, maana yake utakubali mtaji na rasilimali nilionayo ndio hii. Utatumia rasilimali hiyo kuwa ndiyo chanzo cha kupiga hatua mbele. Ukiridhia na kukubali sina elimu, na ukaridhika ni kweli sina elimu, ruhusa ya mwili wako itaruhusu na akili yako itakubali. Nitakapokwenda kuuliza kwa mtu sina makosa, kwa sababu mimi sijui. Utakuwa umejiandaa kisaikolojia kupokea mawazo mapya kwa mtu, kutoka kwa mtu mwingine. Lakini usipotambua nafasi yako, usiporidhia mahali ulipo, maana yake hutokubali kufanya jambo lolote, kwa sababu kwanza hujaridhika mahali ulipo. Ridhia namna ulivyo sasa ili upate kusonga mbele kimaendeleo. Na lazima tufahamu, la tahtakiranna shay'an mahma kana saghir, dunia hii hakuna mtu asiye na maana, kila mtu ana maana kwa namna ile ile alivyo. Hakuna mtu asiye na thamani, kila mtu anayo thamani kwa nafasi.